إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر المسلمين، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اليوم بعون الله تعالى سنتكلم حول ماذا قدمت للإسلام. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Mola ambaye kwa ukarimu wake, kwa utukufu wake katuafikisha kuidiriki siku hii, siku ya Jumaa, si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu, isipokuwa kwa makadirio yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa mwanzo kuhusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo insha Allah, hutuba yetu ya leo takumbushana UMEUFANYIA NINI UISLAMU. Wewe Muislamu UMEUFANYIA NINI UISLAMU? Madha qaddamta lilislami? Sualun yajibun alla namalla tarhahu wa alla nasama tikrarahu. Hili ni suali ambalo hatutakikani sisi Waislamu kuto kujiuliza, na wala tusichoke kujiuliza. Muda umeupata fursa, jiulize, madha qaddamtu lilislami, mimi kama mimi nimeufanyia nini Uislamu wangu? Dini yangu nimeifanyia nini? Fi sabahi yakhruju an-nas ila a'malihim, mithalu almuallim, at-tabib, at-tajir, al-fallah, thumma ya'udun ila buyutihim masaa lilistiraha. Kullu hadha lilhusuli ila ahdafi dunyawiya alfaniya. Kunapopambazuka nyakati za asubuhi, utaona watu wakiwa bize, wakishughulika kuyaacha majumba yao, makazi. Wanaelekea wapi hawa wanadamu? Aina yadhhabun, hawa wanaelekea wapi? Ila a'malihim, wanaelekea katika makazi yao, sehemu za kazi.
Tamuona mwalimu akiwa na himma ya kufika kazini mapema. Hivyo pia utamuona mkulima naye ana hadaf, ana lengo afike katika shamba lake mapema. Daktari anajua huku nahitajika, kuna wagonjwa natakiwa nifike mapema. Fanya biashara naye hivyo hivyo, kumekucha, ananyenyuka, anaelekea kazini kwake. Kila mmoja katika sekta yake kaipa kipaumbele ya kuwahi, na baada ya shughuli wanarejea katika majumba yao lilistiraha, wanarejea ili wapate kupumzika. Kuna uchovu wa mwili umewasibu, lakini uchovu huo na shughuli zote hizo lilhusuli ila ahdafi ad-dunyawiya alfaniya, ni kwa ajili ya kupata manufaa. Kila mmoja apige hatua kwa ajili ya hii dunia, dunia ya muda yenye kumalizika. Fa idha sa'alta ahada minhum madha qaddamta lilislami sayakunu jawabuhu sallaitu. Katika hawa ambao kila mmoja alikuwa biza toka asubuhi mpaka jua limezama arejea nyumbani kwake, ukiuliza mmoja wapo katika hao, madha qaddamta lilislami, wewe leo Uislamu umeufanyia nini? Umetanguliza lipi kwa ajili ya dini yako? Sayakunu jawabuhu sallaitu, atakwambia nimesali, alhamdulillah, nimesali. Mashaallah, as-sala. Hakuna asielewa thamani ya swala katika maisha, hakuna asielewa thamani ya swala katika dini yetu. Lakini swali la kujiuliza, hili linaweza kuwa jibu sahihi? La, hili bado haliwezi kuwa jibu sahihi. Maashara almuslimin, tuna neema nyingi sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, na kwa neema hizi natakuwa tujipambe katika hali ya utendaji. Katujalia macho, usikivu, akili, hizi zote ni neema. Matumizi ya neema hizi katika hali ya utendaji ni upi? Ni yapi matendo ambayo yaweza kuwa taslia? Sasa hichi matendo haya taslia li ni lewazo kwangu kwa ajili ya dini. Hapa ndio tunatakiwa Muislamu aelewe, atoke katika hutuba hii aelewe madha qaddamta lilislami. Kuna baadhi wamejiweka katika munasaba wa kuwa mimi sihusiki, lisanu halihim, ndimi zao kana kwamba zinasema hadha lilaghnia, hili suala ni la matajiri, hii ni kazi ya matajiri. Hadha lishuyukhi wa duati, kazi hii kwa ajili ya mashehe tu. Ma indi nasiba, hapa mimi sina fungu, sina. Wa hadha lilarabi, hii shughuli katika dini ni kwa ajili ya Waarabu tu, Allah akawajalia. Mashaallah, wewe umejitoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ahlul batil yudafi'una lidinihim wa yabdhuluna amwalahum liajli madha? Liajli dinihim.
Watu ambao wameenda kinyume na mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala wanajituma, wanajitahidi kuhakikisha dini yao wanayoielezea inakuwa katika level ya juu. Mwenye mali anatoa, mwenye fikra, mawazo anatoa, mwenye kuona yeye ana muda anasema mimi huu muda ninao, nitaufanyia kazi. Wewe Muislamu, wakati watu wakipiga hatua hizo, wewe unanasibisha hii hapa ni Arabu, hii hapa ni ya matajiri, hii hapa ni ya mashehe. Ma indi nasiba, mimi swala tu. Man qala laka hadha, nani kakwambia hivyo? Ilipatikana katika haya maisha dai kharaja lidawa ila alqura, mlinganiaji mmoja wa dini ya Kiislamu alitoka akielekea vijijini kwenda kufanya dawa. Njia ilikuwa mtihani, ni sehemu ina umbali, kafika amechoka, akaona kwa umbali wa safari, uchovu uliomsibu, hali ya barabara, bila shaka ana malipo mengi sana lillahi taala. Baada ya kufika katika kile kijiji, katika ziara zake, akakutana imraatu auroba, akakutana na mwanamke wa kizungu. Fasala zamilahu, akamuuliza rafiki yake, wa huwa almuqima, ambaye ni mwenyeji, mundhu mata wasalati hadhihi almar'atu auroba, muda gani huyu ana muda gani amefika huyu mwanamke huyu wa kizungu huyu? Faqala mundhu 12 aman, huyu yuko hapa miaka 12. Allahu akbar. Yeye alifikiria uchovu wa safari, hali ya barabara, akaona leo alhamdulillah nina malipo mengi sana. Amepata mshangao kuona kuna mtu tayari kashatoka Uroba, kashatoka Ulaya huku mpaka huku vijijini kashafika. Haitoshi kufika tu, ana miaka 12. Yudafiuna lidinihim, watu hawa ambao bado hawako katika mstari mwenendo sahihi, wanaitetea dini yao, wanapea kipaumbele. Anta mazita takulu ana usalli wa asumu, wewe bado unasema mimi bana nimefunga alafu nimesali, alhamdulillah. Maashara almuslimin, ndugu zangu katika imani, tuna dhima kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu nyakati. Tuna dhima kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu neema alizotupatia. Jiulize sasa kwa wasaa wako, kwa neema hizo, madha qaddamta lilislami. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walisail muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ujumbe wetu tunataka tukumbushane, madha qaddamta lilislami, wewe UMEUFANYIA nini Uislamu? Muislamu wewe UMEUFANYIA nini Uislamu wako? Min majallati khidmati lislami, miongoni mwa nyanja ambazo Muislamu anatakiwa ajifanyie tathmini katika kufanya khidma ya dini, Jambo la kwanza, inshau madrasati fi qaryatik. Tupo mjini, lakini sehemu kubwa tumetokea vijijini. Sehemu tulizotoka tuna fikra ya kuanzisha hata chumba kimoja kwa ajili hapa asikike Allah. Kila mmoja tafakari hilo. Asilimia kubwa tayari tumetoka vijijini. Sasa tulikotoka tuna fikra, au hapa ninapoishi una fikra kuwa hapa isikike qala Allahu ta'ala, hapa isikike qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Una fikra kuanzisha hata chumba kimoja kwa ajili utajo wa Allah usikike, sio swalaitu fahasib, tusali sawa, lakini haya mengine fikiria salafu saleh, lau annahum yusalluna fahasib, kama wao wangekuwa wanasali tu, kama majibu yetu ambayo tunatakiwa tuseme, wangekuwa wanasali tu na kufunga tu, hii dini ingekuwa katika hali gani? Insha'ul madrasat fi qaryatik au fi makanik. Sehemu, jambo la kwanza, uwezekano upo haupo? Upo. Limadha? Kwa nini unasema upo? Wewe umejihima, umejinyima mara ngapi katika kufikia ghaya, katika haya maisha nipate hata vyumba viwili pahala pa kuweka family, na Allah akakuwafikisha na zaidi ya vyumba viwili, chumba kimoja ili asikike Allah subhanahu wa ta'ala, unashindwa. Jambo la pili, almusahamatu fi binai almasajid fi alqura. Mjini alhamdulillah misikiti ipo. Vipi vijijini? Tuna ile himma kuwa kijiji fulani msikiti upatikane ndani ya hii miezi 6 au mwaka huu, kijiji fulani sisi kama Waislamu wa eneo hili, sehemu hii ya mjini, tuonyeshe bidii kuwa msikiti umepatikana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Juhudi hizi zinaendelea, lakini wewe umeshaonyesha ghira ya kuonyesha kuwa jambo hili linakuhusu, au ndio hivyo bado ukiambiwa mchango na bado ni wa msikiti unaangalia 500 iko wapi kwenye mambo ya lahu, 30,000 20,000 mtu mmoja, kima cha chini 10,000. Unaandaa marafiki zako, unaandaa familia, chakula unagharamia, unaenda huko na bado unafungwa, unalia na chakula unasusa, puzi kabisa, unaleta maskhara. Kuna watu wiki nzima wanahisi wana msiba, kisa amefungwa na pesa ametoa, analia, hataki kupita sehemu fulani, atajihisi vibaya, watamsema vibaya. Kaifa almusahama fi binai almasajid fi alqura? Wewe una ghira gani? Una uchungu gani? Unapata hamasa gani kuona sehemu fulani vijijini hakuna msikiti, Allah haswaliwi, unalia tu katika mambo ya mipira. Al-amru thalith, da'amu al-imam, kumsapoti kiongozi, imam kumsapoti, hata ujue hali yake, imamu ana hali gani leo. Tutakutana msikitini alafu tunaachana. Imamu akichelewa tunaweza tukamlaumu sana. Ndio mashehe wa siku hizi, ndio viongozi tulionao. Umefuatilia hali yake wewe ukaelewa amesibiwa na jambo gani? Au tutabaki tu tunalaumiana, tutabaki tunaangusha gari la lawama tu? Ndio viongozi tulionao.
Ndio mashehe tulionao, umejua hali yake. Daamu tulabu alfuqara, tuna mashule tunaelewa, sio wote walioko shuleni wana hali nzuri. Kuna wengine hata hiyo daftari akipata moja anakushukuru sana sana, alikuwa hajui daftari hii nitaipata wapi. Wewe kwa nafasi yako, kwa hicho ulichojaliwa, umefikiria kuwatafuta, kufika hata shuleni, mwalimu nipe orodha ya wanafunzi, unajua hawa wanahitajika msaada, uniform mtihani, viatu, begi, mahitaji ya kitaaluma mtihani kwake. Umefika, una ghira, una hisia hizo. Haflul abar, kuchimba kisima. Athari hizi umauti unakudiriki. Ukifungamanisha haya na swala yako, upo katika level ipi? Upo level alhamdulillah, level mashallah mashallah. Maashara almuslimin, kullu minna yastati an yuqaddima maslahatan liislami. Kila mmoja hapa sisi, kila mmoja anaweza kwa asilimia zote kabisa kutumikia Uislamu. Nguvu ulizojaliwa na Allah, fikra yako uliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaifikisha, yaweza kuwa sababu ya umma kunufaika. Chukua mfano tu Jai, alianzisha fikra ya Jai, umma umenufaika kiasi gani? Watu wamenufaika kiasi gani? Na hii athari inarudi katika nini? Inarudi katika dini. Madha kadamta lilislami, wewe Muislamu ufanyia nini Uislamu wako? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala uhai wetu iwe sababu ya kuacha manufaa katika dini. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tadu lana dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala daynan illa qadaytahu wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika wa ta'atika. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.